Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea kutunga sheria zinazowezesha ushiriki wa wanawake katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na uongozi, elimu, ajira na uchumi. Mustakabali wa bunge letu ni kuendelea kuwa chombo kinachosimamia imara kuhakikisha usawa wa kijinsia unakuwa sio nadharia bali ni matokeo yanayoonekana. Kiwango cha ustaarabu wa taifa kinaweza kupimwa kwa kiwango cha elimu ya wanawake wake. Hivyo niwahakikishie kwa bunge letu litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi ili wanawake sawa na wanaume wapate haki zao ikiwemo haki ya kupata elimu, kuwa kiongozi ili kuwa na maendeleo endelevu nchini. Kauli mbiu hii pia inatoa uangalizi wa utekelezaji wa haki ya usawa katika sekta zote. Bunge litaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa programu za uwekezaji huu Girls and Tech Program. Na mwisho, kauli mbiu inaitishia uimarishaji mifumo ya uongozi jumuishi. Katika mustakabali tunaojenga, tunataka kuona wanawake zaidi wakiwa viongozi kama vile wakurugenzi, mawaziri, makatibu wakuu, wabunge na hata viongozi wa kimataifa. Programu ya Mwanamke Kiongozi ni moja ya mikakati madhubuti ya kufikia lengo hili. Niwahakikishie kuwa Bunge litaendelea kuwa mdau wa kwanza kuhakikisha mazingira mazuri ya kisheria yanawezesha safari hii ya maendeleo. Kwa wahitimu wa awamu ya 11, hongereni sana. Tumeshuhudia safari ya miaka mingi ya mafanikio ya programu hii ambayo imezalisha viongozi wanawake kutoka taasisi mbalimbali. Uongozi ni nidhamu, huduma na matokeo. Mtumie nafasi zenu za mafunzo haya kubadilisha jamii zenu, sehemu zenu za kazi na hatimaye taifa letu. Wito maalum kwa viongozi, sekta binafsi, taasisi za fedha, wafanyabiashara na wadau wote kuchangia katika matibabu ya watoto wenye matatizo ya moyo. Watoto hawa wana ndoto ambazo zinaweza kutimia iwapo watapata haki yao ya msingi ya kuishi na kupata tiba. Niwaombe toka kutoa udhamini wa upasuaji kuchangia vifaa tiba. Niwaombe kutoa udhamini wa upasuaji kuchangia vifaa tiba na kusaidia kampeni za uchunguzi mapema mashuleni na vijijini, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Kwa pamoja tunaweza kuokoa maisha ya watoto wengi zaidi.
Programu hii kama Samia Scholarship na maboresho ya mifumo ya ulinzi kazini ni uthibitisho wa dhamira hii. Tunataka kuona taifa ambalo kila kijana, kila msichana na kila mwanamke anaweza kutimiza uwezo na ndoto zake bila vikwazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hapa natoa rai kwa waajiri wote kuendeleza jitihada za kujenga mazingira ya kazi yaliyo salama, yenye heshima, usawa na uthabiti kwa wafanyakazi wote, hasa wanawake na wasichana, kwa kuzingatia amri ya kima cha chini cha mshahara kilichoanza utekelezaji wake mwezi Januari 2026. Aidha, nipongeze hatua ya ATE na NHO kwa uzinduzi utakaofanyika wa programu ya Girls and Tech Program. Hakika hizi ni juhudi maalumu za kuvunja vikwazo na kufungua fursa kwa wasichana katika TEHAMA.
Katika kohoti ya 11, taasisi 21 zimeleta wafanyakazi wao kushiriki katika mafunzo haya. Hii ni ishara ya dhamira ya waajiri kuunga mkono usawa wa kijinsia mahala pa kazi. Tunawashukuru wadau wetu wa kimataifa NHO pamoja na washirika wetu hisani ambao tumekuwa nao pamoja katika safari hii tangu mwaka 2016. Program inaitwa Girls and Technology, Breaking Barriers, Building Dreams. Kupitia mpango huu tunafungua milango kwa kizazi kijacho kwa wasichana katika sayansi na teknolojia. Tunawajengea ujasiri, tunavunja vikwazo, tunawapa nafasi ya kutimiza ndoto zao katika dunia ya teknolojia. Hii ni katika kuchangia juhudi za serikali za kumuinua mtoto wa kike asiachwe nyuma kwenye masomo ya sayansi. Kwa wahitimu wa Female Future Program, elimu mliyoipata ni chombo, ujasiri wenu ni nguvu, na hatua zenu ndizo zitakazobadilisha sehemu zetu za kazi na jamii. Ni imani yangu mtaishi falsafa ya kauli mbiu yetu ya Female Future Program inayosema "Female Future, Making Each Other Better."
This 9-month journey reshaped us. I recall our very first class on leadership. We were challenged with a very simple question: Who am I? We soon learned that the question demanded honesty, reflection, and vision. It pushed us to define what we want and how we plan to achieve it. The essence of a balanced body woman. From there, we moved to the rhetorical class, a favorite for many, We were immersed in the art of persuasive communication, the figures of speech, and the pillars of the argumentation, the ethos, the pathos, and the logos. We dug deep into personal branding and confronted the unique challenges women face in leadership. Our journey continued through the board competence. Thank God we passed the exam. It wasn't easy.